Wataunganisha kuelekea Morocco kucheza dhidi ya RS Berkane. Zaidi tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr Try Again katika safari yao jioni ya leo wakati wakiondoka Tanzania tayari kwa kuitafuta Niger.
Nadhani Simba ina experience ya kutosha. Hii si mara ya kwanza, kwa hiyo hiyo ni vitu vidogo tu, na ndio maana tumetanguza advance part, tunaelewa namna ya kucounter vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo halina shaka, halina wasiwasi kabisa. Dua, watuombee dua. Tunahakikisha tunakwenda salama, tunarudi salama na tunahakikisha tunarudi na ushindi. Takriban kikosi chote kipo, labda wale ambao ni majeruhi ndio watakao kuwa wamebaki, lakini kikosi chote kipo kwa sababu kiufundi tunataka wachezaji wote wawe kwenye level moja, kwa sababu tukirudi tunaingia moja kwa moja kwenye ligi. Tusingependa wachezaji wengine wawe fitness level yao iko chini. Kwa hiyo kikosi chote kiko sawa sawa, hilo tuko vizuri. Sasa hizo ni silaha za ndani ambazo hatuwezi kuzisema, lakini ni kuhakikisha kwamba Simba iko imara na michuano ya kimataifa Simba ina experience ya kutosha, inajua namna ya kuplay vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni watoe hofu tu wananchi na wapenzi wa Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba timu yao inakwenda kuwakilisha Tanzania kama sio East Africa. Mwalimu ni mwalimu, anajua nini cha kufanya, anajua kucheza away match, anajua aandae vipi timu yake. Kwa hiyo taratibu zote za kujua wapinzani wetu strengths zao ziko tayari na tunafahamu. Na tumeona juzi wa kucheza na Berkane, nafikiri tumeona hata sisi tuliotizama football tumeona. Nafikiri mmemwona Pape yuko kwenye msafara. Kwa hiyo nimesema wachezaji ambao wanabaki ni majeruhi. Kwa hiyo kama umemwona ameingia kwenye msafara, maana yake yuko sawa sawa na yuko tayari kuitetea timu yake. Nafikiri nimeshajibu swali hilo kwamba tunataka wachezaji wote wawe fitness level iwe moja. Tusingependa wengine tukiwaacha huku mwalimu akirudi, wengine wako down, wengine hivi. Kwa hiyo ndio maana tumeondoka na kikosi chote ili kuhakikisha kwamba timu yetu iko sawa sawa muda wote, kwa sababu tukirudi tunarudi kwenye ligi moja kwa moja.